Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kama tunavyofahamu uzinduzi wa ile wiki ya wananchi ulifanyika Agosti 22 pale mkoani Dodoma, na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msola ndiye ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi huu ambao ulifanyika katika viunga vya mji mkuu, yani pale mkoani Dodoma. Mara baada ya kuzinduliwa kwa hafla hiyo ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi Agosti, mambo mengi yameendelea kuanzia hiyo siku ya tarehe 22, lakini pia katika kuhamasisha wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wanaopatikana pale mkoani Dodoma. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuanikiza ile wiki ya wananchi. Lakini katika hotuba ambayo mwenyekiti aliweza kuitoa wakati anazindua wiki ya mwananchi, aliweza kuomba wanachama wa Yanga waweze kuchangia usajili wa nyota wawili wa kigeni ambao mpaka hivi sasa hawajatua katika nchi ya Tanzania kutokana na kuwa hawajamaliza masakata yao ama ile kiasi cha kulipwa fedha za usajili, na wanachama wakaomba waweze kuchangia. Kama hukumsikia Dr. Mshindo Msola akizungumza hivyo, ninayo clip fupi hapa na nitakuwekea uweze kuisikiliza na utaweza kumsikia Dr. Mshindo Msola akiweza kuzungumzia swala hilo. Alafu tutakuja na comment aliyoitoa Haji Sunday Manara ambaye yeye ni afisa habari wa Simba kuhusiana na sakata hili la Yanga kuomba mchango wa wanachama wake na wapenzi kwa ajili ya kukamilisha sajili za nyota wawili wa kigeni ambao bado hawajatua katika nchi ya Tanzania. Kwanza tumsikilize Dr. Mshindo Msola akilizungumzia sakata hili la kuomba wanachama waweze kuchangia kwa ajili ya sajili hizo mbili ambazo bado hazijakamilika.
Tunahitaji kusajili watu wengine wawili kutoka nje, wapo tayari, isipokuwa miombi langu kwa wanayanga wote nchi nzima, kuanzia leo tutatoa utaratibu maalum kwamba wanachama na wapenzi wa Yanga nchi nzima tunawapa nafasi kusajili wachezaji wangapi? Wawili. Tunaombeni sana. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya uongozi mzima tunaombeni na sisi tubebe mzigo wa wachezaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo kuanzia leo mtapata maelekezo nchi nzima tuchangie ndani ya maana usajili mwisho tarehe 30 hapo. Kwa hiyo tuna wiki moja tu, tunachowaomba Watanzania na wanayanga wote, wiki hizi iliyobakia tuchangie pesa kwa ajili ya usajili wa wachezaji wengine wawili wa wapi? Wa nje. Wapo tayari, wanasubiri tuwawezeshe. Kwa sababu sisi kama uongozi hatuwezi kila saa kwenda kwa mtu mmoja yule yule. Na bado tuko watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu mwaka jana wanayanga walisajili wachezaji 10 wa nje, hatuwezi kushinda wasajili wachezaji ngapi? Wawili. Kwa hiyo ombi langu kuanzia leo tuanze kujiandaa kuchangia pesa kwa ajili ya wachezaji wawili tunao tayari, hatuwezi kuwataja. Mkifanikisha tutaonyesha pale tarehe ngapi? Tarehe 30. Sasa la mwisho ni kwamba tunahitaji sana.
Yes, huyo ndo mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola akiweza kuwaomba chonde chonde wanachama wa klabu ya Yanga waweze kuchangia usajili wa nyota hawa wawili. Nafikiri utakuwa umemsikia mujarab ama vizuri bila shaka yoyote akiweza kutoa kauli yake hiyo kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia akisisitiza kwamba hawawezi kwenda kwa mtu mmoja kila siku, akimaanisha GSM ambao ndio amefanya usajili wa nyota zaidi ya asilimia 90 ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha hili la usajili. Kwa hiyo kuepuka hivyo story ya kwenda kwa mtu mmoja kila siku, mwenyekiti akawaomba wanachama nao waweze kuwa ni sehemu ya usajili wa klabu ya Yanga na waweze kuchangia katika usajili ambao wa wachezaji wawili wa kigeni. Mara baada ya kutoa kauli hiyo, kumekuwa na tambo nyingi kwenye mitandao ya kijamii, wanachama wengi wa Yanga wakisupport, wakimhanikiza mwenyekiti na kusema kwamba ni kitu cha kiungwana, kwani club ni ya kwao na wako radhi kuweza kuchangia wachezaji hao wawili waweze kusajiliwa katika kikosi cha Yanga kama jinsi ambavyo walifanya kwa msimu uliopita. Waliweza kusajili zaidi ya nyota 10 ambao walisajiliwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na hawaoni tabu swala hili la kuchangia timu yao kwa ajili ya kusajili nyota hao wawili.
Katika.
Sasa upande wa pili wa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba, wao wameona kama ni fedhea na ni pengine hadhi imeshuka, kwa sababu kama tunavyojua pande mbili hizi zinataniana na kila mmoja akifanya hichi Hawa wanapinga na kuleta mitazamo yao tofauti. Kwa hiyo afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye naye amekuja na mtazamo wake mara baada ya kauli ya mwenyekiti huyu wa Yanga Dr. Mshindo Msola kuhusiana na sakata hili la usajili. Kwanza Manara aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook ambayo ikionyesha mwanachama mmoja wa Yanga akipitisha bakuli. Hebu ni tuitazame kwanza hii video alafu tutakuja kusoma kile ambacho Manara alikiandika mara baada ya kuposti video hii. Kisha Manara akaweza kuandika, taarifa za uhakika ni kwamba hili bakuli ni la kumlipa Harmonize, wanazuga tu kuhusu usajili, na kama wanachangisha kuhusu usajili, mishahara ya wachezaji itakuwaje sasa? Kuigahiga watakuja kuchanika msamba hawa utopolo. Haya, warudi kule walikopotezea. Muhimu chinga upewe chako mapema, waulize wachezaji kilichowapata. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara mara baada ya kauli hii ya mwenyekiti wa Yanga akiwataka wanachama na wapenzi wa klabu hiyo wajitokeze kwa wingi katika kuchangia sajili mbili ambazo zinasubiria kuwa approved kabla ya dirisha kuweza kufungwa, na wanachama wao ni sehemu ya wao wamechangia sajili hizi mbili ambazo zitafanyika kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Mtazamo wa Manara umekuja na pia na comments tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya mashabiki wengine wa Yanga, wengine wa Simba, lakini wengine mashabiki wa mpira in general. Lakini yote kwa yote bado sakata hili linaonesha kama nilivyokueleza lina sura mbili tofauti, na hii ni kutoka kwa timu mbili tofauti hapa nchini Tanzania. Mashabiki wengi wa Yanga licha ya kuona kwamba ni jambo ambalo pengine wapinzani wao wa jadi Simba wataliponda, lakini wengi wanaonekana pengine kutaka kumsupport mwenyekiti na kuweza kuchangia nyota hao wawili, lakini pia kutaka kusupport upande wa pili wa mdhamini wao ambao ni GSM ambaye tumeona tayari ameshusha sajili za maana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu. Ukitizama mwenyekiti mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amefacilitate ama amewezesha sajili za nyota wengi sana kina Farid Musa, kina Mukoko Tonombe na Tuisila kutokea AS Vita ya pale nchini Kongo, ambao wao wawili wanatajwa kuikamua Yanga ama kuikamua GSM zaidi ya milioni 280 za Kitanzania. Lakini pia unamzungumzia Yacouba Songne ambaye naye inatajwa amesajiliwa katika kikosi cha Yanga, ambaye naye Engineer Hersi Said alithibitisha kwamba tayari wameshamalizana na Yacouba na muda wowote atatua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kusaini ile permanent contract ya kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia unamzungumzia Michael Sarpong ambaye naye tayari amekwisha mwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu unaokuja 2020 2021. Kwa hiyo GSM amejipapatua kwa upande wake, na pengine kauli ya mwenyekiti inaonyesha kwamba sio GSM ameshindwa kuweza kumalizia hizi sajili mbili, lakini wanataka pia wanachama wawe ni sehemu ya usajili. Kama uongozi ungekuwa efficient, kwa sababu uongozi ndio ambao unawakilisha wanachama, basi uongozi tayari ungekwisha kumaliza hizi sajili mbili ili angalau kuleta uwiano baina ya mdhamini mkuu ambaye ni GSM, lakini pia upande wa wanachama ambao unawakilishwa na uongozi akiwemo Dr. Mshindo Msola na uongozi wake ambao unaendesha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ndo pengine mtazamo huu wa mwenyekiti katika kuelekea lile tamasha la wananchi. Lakini ukitizama alichokizungumza ofisa habari wa Simba Haji Manara, yeye konsani yake ni utani pengine na kuwachokoza Yanga kama jinsi ambavyo imekuwa ni kawaida yake, na yeye amelizungumzia sakata la Harmonize ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye siku ya tarehe 23 tulimwona akiketi pamoja na Engineer Hersi Said pamoja na manager wake ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Jembe kwa ajili ya kuingia makubaliano ya kufanya show kwenye siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi Agosti mwaka huu 2020. Kwa hiyo Manara ametupa kijembe pale kwamba pengine hizi hela ambazo zinachangishwa kwa ajili ya kumlipa Harmonize Almaarufu kama Konde Boy kwa ajili ya kuperform katika hiyo siku ya mwisho, lakini so far huu ni utani tu ambao Manara amekuwa akiwakera wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mwisho wa siku ujumbe ndio huu ambao mwenyekiti ameweza kutoa. Sasa mimi sijui wewe utakuwa umeupokeaje, ningependa na mimi nisikie lolote kutoka kwako. Unahisi ni sahihi kwa mwenyekiti kuitisha mchango kwa wanachama na wapenzi wa Yanga kwa ajili ya usajili?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.